Tu mtoto wangu akuwe na amani. Na for sure amani haiwezi patikana kama kitu yenye tulikuja hapa kutafuta haijapatikana bado. Vitu zake zipotelee tu hivyo, Senior Dave, surely. Saa watu saa hii tuseme saa hii wako police station, si ndio? Wakichukuliwa wapelekwe kotini, hiyo ni kesi. Itanisaidia na nini? Hakuna kitu itanisaidia nayo. Mimi nitakuwa naamka kila siku nikienda kotini, sijui oh, tunataka dana sijui nini. Hii mimi sitaki mambo na kesi. Mimi kenye nataka kujua ni vitu za mtoto wangu ziko wapi.
True.
Na mimi siku hapa nimekuja hata kesi. Mimi nataka tu hiyo kesi itatuliwe hapa kwa hii studio. Si nilikuja hapa? Hiyo kesi kama kuna venye wewe mwenyewe unaweza fanya hao watu watoke police station wakuje hapa better. Tukuje tutatulie hiyo kesi hapa, waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi. Kama ni possible wakuje waseme vitu za mtoto wangu ziko wapi. Juu mimi hakuna kitu kingine imeniweka hapa. Kitu yenye imenileta hapa ni vitu za ndani venye zitapatikana, na niko na nasikia tu vibaya.
Utawezana ama niwabebe?
Niko fiti.
My guys, lazima tuende. Leta hii utaharibu sound. Yes. Watu wako na mchezo sana bana.
Ni vibaya man.
Eh? Ina Mike nini inasema turaka inasema ni kwenda hivi. Eh? Mtu anaikaga mguu bana. Tutaanguka.
Oh, sitaangusha. Kwa strong.
Hiyo kitu seti vizuri bro. Tumeenda ma hideout za wezi. Unaona inatupeleka kwa kichaka. Eh?
Hii mahali ni mbaya.
Weka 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 venye nakwambia. Eh? Huku tunaweza aguzwa na champe. Hapana champe, shuka shuka shuka.
Hebu shika hapa mkuu.
Wacha dudhi hapa. Kama inaweza ibiwa. Wewe hata hutusaidii. Hmm?
Acha.
Tuende tuende bro. Wewe utafanya giza ingie bana. Before tukamate wezi. My guys. Hii mambo haitakagi pole pole, haitakagi siro. Inatakaga bio. Eh? Ukikuwa mtu wa pole pole. Eh? Hakuna kitu tutapata. Director. Hii kitu inatuonyesha ni kwenda hivi. Eh? Nikwambia hatulali bana, kulala ni biguni.
Oh cherry, oh cherry, oh baby, don't you know what me need of thee?
Daktari, ongea ukweli. Wacha kushinda hapo ukijifanya.
Sio kujifanya. Ai!
Wacha kushinda hapo ukijifanya wewe.
Acha bwana, acha bwana.
Ukifanya nini? Wakati ulikuwa unanitisha na kizungu wako, sikuwa mtu.
Ai, acha kweli hujapata wewe, nafaa nipatie mtoto wangu bana.
Lazima utaongea ukweli, si wafichi.
Kulingana daktari.
Ongea ukweli.
Anipatie mtoto wewe, na wewe leta mtoto wangu bana.
Wewe ingia ndani wewe. Kwanza ingia hapa. Hebu enda uketi pale.
Huyu ndio alikuwa huyu nakwambia, huyu ndio alikuwa wawili.
Keti hapa. Keti hapa. Unashinda ukiuliza nini? Keti hapa. Keti chini. Nini wewe? Uketi chini hapa.
Walikuwa wamoja wakiwa wawili. Huyu ndio alituma.
Mtoto lazima mtoe kwenye hapo.
Nimefanya nini?
Huyu.
Joy yako wapi? Joy yako wapi? Mlienda Mombasa?
Hapana.
Siliwaambia hao ndio walichukua mtoto wangu.
Hapa kuna stima.
Tukachukua mtoto hapa, wewe ndio ulifanya
Ondolea hapo kwa stima ama uzime zote.
Sasa hawa ndio walichukua mtoto wangu hawa. Huyu ndiye aliorganize.
Wewe, huyu ni nani?
mimi niliorganize ama wewe ndio
Huyu ndiye aliorganize.
Nauliza huyu ni nani huyu?
uliorganize?
Huyu sasa huyu ndio mwenye mtoto.
Eh.
Na huyu sasa na huyu ni ndio daktari. Huyu ni bibi yake. Sasa
Huyu si bibi, mimi si bibi yangu huyu. Huyu si bibi yangu.
Nauliza aje? Ulisema huyu ndiye alikuconnect.
Ni na huyu.
Na huyu alikwambia aje wakati alikuwa?
Na sasa pesa yangu hajanilipa. Walikuwa
Pesa gani? Wacha mambo ya pesa.
Wacha kuitisha pesa hapa kijana, unasikia?
Mimi nataka mtoto wangu.
Pesa ni za nini unaitisha hapo wakati tunatafuta mtoto?
Wacha mambo ya pesa bana.
Eh?
Wacha mambo ya pesa bana.
Hawa watu hata wanafaa wapige magoti wote.
Hawa sasa hawa watu lazima kwanza wanilipe
Wapige magoti.
Ngoja ngoja bana hii
Wanikate ndo yangu kwanza.
Wewe, nataka nikuulize swali moja.
Niulize.
Eh? Unamjua?
Ah, mimi ni
anamjua bana, anamjua vizuri sana. Huyu anamjua.
najua kumuona.
Mpige magoti.
Anamjua bana.
Hawa wanafinyanga.
Anamjua wewe bana, sema ukweli bana, sema mahali mlipeleka mtoto wangu bana.
Najua kumuona. Sasa mimi
Kama mnataka niseme
Hawa watu wameniumiza bana.
acha nikuambie ukweli, Senior Dave.
Haya, usiseme hiyo kitu tena bana.
Hapana.
Piga magoti. Utapiga magoti.
Acha bana. Hai.
Si hivyo, acha niseme ukweli.
Pigani magoti.
Acha niseme tu ukweli.
Piga magoti bana.
mama wewe mjinga.
Acha niseme ukweli.
Piga magoti. Piga magoti.
Acha niseme ukweli.
Piga magoti.
Piga magoti.
Piga magoti.
Acha niseme ukweli.
Piga magoti.
Sema ukweli bana, sema ukweli.
Piga magoti.
Mniambie mtoto wangu mlipeleka wapi pia.
Piga magoti hata wewe.
Ai, acha bana.
Piga magoti.
Siwache tu vile toka hapa vile tafuta mtoto wangu bana. Ai. Ai.
Piga magoti.
Ai.
Mzee hapa.
Ai. Ai.
Acha niseme ukweli.
Eh? Piga magoti.
Acha niseme ukweli.
Ai.
Senior Dave, acha naumia, acha niseme ukweli.
Piga magoti.
Piga magoti.
Acha basi.
Yeye ndio ukweli. Angalieni ukuta. Angalia ukuta. Angalia ukuta. Angalia ukuta.
Piga magoti. Unasikia?
Piga.
Yeah?
Nimepiga magoti.
Sasa hiyo mama amepiga magoti.
Ah, umenikanyaga tena bana mkoi.
Shika mic, jiongeleshe. Ongea.
Piga, angalia ukuta.
Sasa ilienda hivi.
Angalia ukuta uongee ukiwa umeangalia ukuta.
Angalia ukuta. Angalia ukuta.
Nini wewe?
Angalia ukuta.
Sote sasa niseme ukweli. Si mimi ndo naongea, acha tu niseme ukweli.
Angalia ukuta. Ongea, ongea.
Ngoja ongea ukweli, achana yeye. Waza hiyo kitu director.
Acha niongee tu. Sasa ilienda hivi, daktari ndo aliplan hiyo plan yote, akasema niambie huyu anajua mimi ni bibi ya huyu, lakini mimi si bibi yake.
Hiyo ni uongo bana, hiyo ni uongo. Ai.
Mimi najua.
Huyu anajua mimi ni bibi yake, huyu alimwambia mimi ni bibi yake na tuko na mtoto.
Ah.
Lakini mimi naongea ukweli, naongea
Uongee ukweli.
Acha kuacha kudanganya bana.
ukweli, Senior Dave.
Ai.
Wewe nikupiga funjo.
Ai.
Yeah?
Mimi ndo
Nataka watu waongee ukweli.
Huyu ndo alikuwa anataka mtoto apotee.
Hebu sema venye kulienda.
Huyu ndo alikuwa anataka tuuze mtoto.
Hebu ongea venye kulienda.
Huyu alikuwa anataka tuuze mtoto, akaniuliza kama anaweza kuwa na hiyo deal, nikamwambia anajua mtu ananunuanga watoto. Akadanganya huyu analetanga gas.
Wewe sema ukweli, wewe na huyu ndiye mliuza mtoto bana, mlichukua mtoto wangu.
Anauzanga gas. Huyu anatumanga akiwa kama mtu wa kupeleka magasi kwa ploti.
Ni kweli tu.
Nikamwambia kuna msee najua. Akamwambia mimi ni bibi yake, achukue mtoto.
Huyu jamaa tulipata kwa kichaka ndio mnasema anauzaga gas. Unauzaga kwa kichaka?
Ah, nawapelekeanga nauzianga watu gas.
Eh? Eh, halafu.
Unasikia wewe mtu amepatikana kwa msitu alafu mnasema tunajua na yeye.
Sasa
Daktari anakujanga ananipata huko.
tukafanya deal, lakini alikuwa alipwe na daktari. Mtoto akachukuliwa akapelekwa kwa mzee mwingine anaitwa Ujei.
Okay, wewe ulimconnect wafanye deal. Ushaimfanyia deal ngapi na yeye?
Mimi sijaimfanyia.
Wewe, huyo amekupea deal ngapi? Sitaki ujinga, uongee ukweli.
Huyu tumefanya fanya na
Wewe acha uongo bana, wewe nipo wewe mtoto wangu utanipatia
Mimi hatukuwa tumefanya na wewe.
wote wakiwa wawili wanajuana na hawajawahi nilipa pesa yangu wakiwa wawili, lazima wanipatie
wewe kwanza.
Okay, sawa.
pesa niwaamini.
Sitaki kujua mambo mingi.
Ni nini sasa? Si wewe nipatie simu yangu kwanza, hata kama hataka kulipa hiyo
Kwanza tujue kwenye Joy yako. Si unajua Joy?
Joy ni mtoto wa huyu.
pesa na shida akisema ai, acha bana, acha bana.
Kwanza tu hii jacket, huyu jamaa ako nayo hii jacket. Ni kama ndio inafanya asiongee ukweli hii jacket.
Wacha bana, acha.
Hii jacket ndio inafanya usiongee ukweli, si ndio?
Senior Dave, si ni hivyo.
Yeah? Ni ukweli.
Senior Dave, si ni hivyo, si nimesema ukweli mimi niende.
Hebu iweke hapo. Nini ba?
Mimi niende.
Ati uende.
Si nimesema ukweli yangu. Hii deal ilikuwa inafanywa na huyu mzee.
Okay. Sawa. Najua mliongea na Kamles. Kamles, si mliongea na huyu after umemaliza deal, alikwambia amepeleka mtoto wake.
Yeah, tuliongea.
Kwa Ojei.
Ojai ni nani?
Ojei jamaa tunafanya kazi na yeye.
So, yani mtoto wangu ulimpeleka wapi wewe?
Na daktari. Na daktari anajua hiyo kitu yote na daktari anajua
Ulipeleka mtoto wangu wapi wewe? Ulipeleka mtoto wangu kwa mtu mwingine?
Sawa sawa sawa.
hiyo.
Ai!
Ngoja, ngoja. Nataka uniambie wakati yeye alikwambia nataka mpange deal ya mtoto, ni kuuza mtoto ama ni kupeleka wapi mtoto?
Mimi nitamuonyesha Ojei mahali yako.
Mtoto alikuwa auzwe.
Auze.
Hivi kweli mimi unasema kuuza mtoto wangu wewe?
Huyu alikuwa anataka do. Huyu alikuwa anataka do.
So mtoto mliuzia nani?
Ojei.
Ojai ni nani?
Ako na Ojei. Ojei ni jamaa tu best ya mtaa.
Mlimuuzia pesa ngapi? Yes?
Si useme ukweli bado tutachukua mtoto wangu ba.
Before mtoto afike kwa Ojei, lazima inakwanga hiyo deal haijakamilika juu kazi ya OJ inakwanga tu ya kuua.
Ojai ni kuua. So mtoto ameuliwa.
Inua mikono.
Sijui, lakini deal ilifika kwa OJ juu huyo alikataa na pesa.
Aya, mtoto ameuliwa. Mtoto ameuliwa. Si uniambie bana.
Yaani wewe unaenda kuua mtoto wangu wewe.
Hapana.
Unaenda kuua mtoto wangu. Hivyo
Najua mimi
Okay, sawa.
ndivyo tulikuwa tumesema.
hujanilipa.
Mtoto wako.
Hebu nilipe pesa zangu niende.
Ni kukulipa nini na wewe? Mimi hakuna kitu, mimi sina ndeni, sina ndeni ya mtu
Si ulikuwa unanilipa hiyo connection?
Lakini wachanganya roho yangu.
mimi, msinishike tena.
Ulikuwa unilipe hiyo, hebu nilipe
Lazima niseme
Hakuna pesa niko na.
pesa zangu mimi niende.
ukweli. Kama mnataka niseme ukweli, munilipe pesa yangu.
Kwani mimi ndo nilikuwa nakulipa?
Mimi
Mimi niko na deni yako.
daktari, nipe pesa yangu mimi.
Wewe,
Wacha ujinga.
Ndio yote nimetoa na
Huyu jamaa ndiye kuna mtoto wangu huyu. Huyu. Na mimi hakuna deal tulikuwa na.
nipe pesa yangu.
Pesa za nini?
Nilikuambia vizuri hawa ndio walikuwa wameorganize. Wakati mtoto wangu alikuwa anachukuliwa, si mimi nilikuwa hapa studio.
Pesa za nini?
Unilipe pesa yangu.
Pesa za nini?
Si mimi nilikuwa hapa studio.
Wewe nataka uniambie huyo J anaishi wapi?
Mimi nililipwa kazi.
OJ anaishi wapi?
Si mimi nilikuwa hapa hiyo siku mtoto wangu akichukuliwa bwana.
Wewe nyamaza. Hebu nyamaza. OJ chini wapi?
Unajua anakaa na huku chini. Na huku chini, kuteremka hivi na huko chini.
Huku ama hiyo mtaa mnaishi?
Hiyo mtaa tunaishi na huko. Hata daktari anajua OJ.
Mimi namjua aje bana?
Anamjua.
Washaipatana?
Mimi simjui. Mimi wallahi simjui.
Nauliza OJ kazi yake inakuwa ni nini?
OJ anachukuanga watoto anauza na wengine anaua.
Wewe acha hao watu ndio wanaua watoto wa watu huku, sio mimi. Sio mimi.
So, hebu niambie huyu msichana mlichukua Joy, ulimpeleka direct kwa OJ. Alafu after kufika kwa OJ.
Uongo.
Si unasikia, unajua vile walifanya.
Uongo.
Direct alipelekwa wapi?
Huyu mtoto alikuwa kwa huyu.
Na wewe muongee ukweli. Ni nini wewe?
Sinasema ukweli.
Muongee ukweli. Ama nizime kwanza ufinywe kidogo. Hatuko hapa kubembeleza nyinyi watu hapa. Lazima muongee ukweli. We are not here to joke. We are here to find a solution.
Ndio.
Sinasema ukweli. Mtoto anapelekangwa kwa OJ.
Sasa wananiuliza nini?
Weka miguu vizuri wewe.
Wewe.
Usinilalie, ndo kalalie huko.
Hii kujifanya na kufanya. Kujifanyia nani? Hapa lazima muongee ukweli. Hatuko hapa kubembelezana.
Si mimi nasema ukweli.
Vitu za wizi hapa.
Acha bana, acha bana. Nini kwani umekuwa wewe?
Wizi hapa unaanza kuongea.
Hapo hamtoki ndio nimesema. Nimefunga na kufuli.
Lakini si mimi nasema ukweli yangu.
Hebu leta ile bunduki. Leta ile bunduki. Lazima muongee ukweli.
Unajua?
Utasema kweli.
Hapa mko hapa.
Ngoja kwanza, ngoja. Acha bana, acha bana. Hey, acha bana. Ai, unaniumiza bana.
Unasikia?
Ai.
Hebu anza hiyo kitu. Director.
Huyu jamaa ndiye mwizi huyu, sio sisi. Ai! Acha bana, usinikanyange hapo tena.
Unasikia mimi nasema daktari?
Usinikanyange hapo tena.
Wewe mtoto wa wenyewe, si uko na watoto wako wewe?
Eh, niko na wangu.
Yeah? Si ulikuja hapo ukatudanganya kale ni wako? Wacha niwaambie, mtoto lazima mseme kwenye yako na vitu za wenyewe mrudishe.
Huyu ndiye anajua mahali.
Sawa?
Huyu ndiye anajua mtoto mahali yako.
Amka, unalala wapi?
Ai, acha, acha, acha bana, acha.
Amka, amka.
Ai!
Amka. Amka, unalala wapi?
Wewe usinikaribie.
Nakuja kulala huko aje.
Enda ukae.
Amka. Amka.
Hata huyu kuja uketi hapa.
Wewe na wewe peana mtoto wa wenyewe. Peana mtoto wa wenyewe.
Sasa mtoto ni nyinyi, msimnipe
Unajua
Peana mtoto wa wenyewe wewe.
pesa yangu, mnipe pesa yangu.
umeniumiza mguu bana.
Mimi mtoto ako na OJ, mnipatie mtoto pesa yangu.
Umeniumiza mguu bana.
Mtoto ako na OJ.
Eh.
OJ anaishi wapi? Hebu kuja hapa.
OJ anaishi na huku chini, mimi sijui kwenye anaishi.
Kuja hapa.
Mimi siwezi mlipa pesa bana.
Chini.
Wewe peana pesa uletewe mtoto.
Nipeane pesa ngani bana, mimi nateseka sina mtoto wangu.
Si wewe ndio ulikuwa umepanga hiyo deal mtoto aende.
Chukua simlete si.
Unajua sasa bibi yake analia juu ya wewe.
Nipatie do yangu, mnipatie do yangu mimi ni muoneshe OJ. Ni hapa mtoto wenu.
Hebu kwanza shika hii.
Kwanza tuoneshe mahali mtoto wako ndio mimi nitakulipa ukituonesha mahali yako.
Bana.
Nimesema ukweli. Sasa mbona
Siwezi nikalipa pesa kama sijaona mtoto.
Tumefanya deal na yeye. Tumefanya deal na yeye daktari, alafu unaniruka aje?
Nimekuruka kwani mimi nilikuwa nikulipe wapi bana?
Unaniruka aje? Sunipatie do yangu daktari.
Hebu ongea before uende jela. Utaenda jela kijana.
Mimi nimesema ukweli.
Hebu jiongee vile mlipatana na ulitoaje huyo mtoto kwake.
Daktari, si unajua ni best yangu.
Shika mic, sitaki mambo mingi.
Wacha mambo ya ubest hapa. Mimi ni best yako wapi wewe?
Unaleta ubeste hapa.
Wacha mambo ya ubest hapa bana.
Nafanyanga kazi na
Unaleta ubeste hapa.
Mimi sio best yako.
daktari hapa.
Mimi sio best yako.
Unaleta ubeste hapo tu.
Wacha kusema ati mimi ni best.
Hapana.
Mimi ni best ya wapi?
Hebu ongea vile uliendea mtoto na ukamchukua, ulimchukua na gunia.
Nilikuwa nimepeleka kazi.
Nyinyi mlichukua mtoto wangu, mimi nilikuwa hapa hiyo siku.
So ulichukua mtoto na gunia.
Tulikuwa tumepa.
Ulimweka wapi?
point.
Ulimweka wapi kwa paper bag? Yeah?
Hapana.
Mkishika huyu jamaa vizuri atatupatia mtoto kwa sababu hata mimi ninataka mtoto wangu.
Nasema unataka mtoto na uliuza.
Mimi si niliuza aje? Mimi niliuza aje?
Hebu tueleze venye kulienda. Ulienda ukapata.
Huyu na huyu ndio walichukua mtoto wangu.
Daktari aliniambia mtoto sasa sijui aliendanga wapi. Mi nikipeleka kazi nikitoka nitoke na mtoto.
Mimi nikapeleka gas, katoka na mtoto. Lakini
Mtoto ulimpata akiwa na nani?
Alikuwa na mama yake.
Sema mama yake alikuwa, wacha
Mama yake mimi sielewi story.
Utaongea ukweli bro. Mimi sikubembelezi.
Mama yake hakukuwa, hata mama yake alikuwa, hata alikuwa amenituma.
Si uliniambia hapo on the first statement ukaniambia mama yake hakuwa. Si ulisema alikuwa kanisa? Ulisema alikuwa kanisa ama hukusema?
Eh,
Mbona unapeana different stories?
Alikuwa kanisa.
Sasa daktari, nipe pesa yangu.
Kalia kiti. Naunga wapi?
Shetani wewe. Nakuja kukaa huku.
Siwaambie watu, huyu ndiye anajua mahali mtoto wangu wako.
Kijana, utaongea ukweli.
Simeongea ukweli mkubwa.
Hawa watu tutawapeleka police station direct.
Mkubwa, mimi nimesema ukweli yote.
Ama tuitie polisi huku.
Hawa watu wana kizazi yake.
Mtaitiwa polisi hapa.
Unajua mimi nimewambia ukweli.
Wacha nikwambie daktari.
Wacha nikwambie huyu Miriam, sikiza, Miriam ndiye alichukua mtoto wangu akiwa na huyu.
Hii kesi nakwambia tunapelekana mpaka nikupeleke Hague wewe. Alichukua ama ni wewe ulituma huyu?
No,
Huyu ndiye alituma.
Wewe hebu tuelezee venye kulienda.
plani hii kukuwa ati amuue.
Nilitumwa na daktari. Nilitumwa na daktari. Naye Miriam alikuwa anga anajua hiyo kitu yote, hiyo story yote alikuwa anaelewa. Hata daktari alikuwa wote walikuwa wanaelewa, lakini pesa yangu wakunilipa yote. Walipatia pesa, wakunilipa pesa.
Hakuna pesa huyu, hakuna mtu pesa huyu amenidai mimi. Hakuna.
Hiyo yote ni uongo.
Si uongo, ni wote nasema
Hakuna pesa mimi amenidai.
Hiyo yote ni
ukweli.
Mtoto mahali yako ni safe, ako safe.
uongo.
Kwanza watu hapana,
Ako safe juu ako kwa OJ.
Mtoto ako safe.
kwanza saa hii wacha nikwambie.
Ako safe.
Ako kwa
Hapana, saa hii wenda muoneshe, wewe saa hii mpeleke kwa hoteli
Pigia Ojai simu tusikie kama ako
Hiyo yote acha kuongea sana.
atupatie mtoto. Wewe naye waache bana, mtoto ni wangu.
Acha kuongea sana, hiyo yote ni uongo.
Unajua mtoto ndiye anasema mali yako saa hii.
Wewe hata wewe
Na wewe huwezi kushinda ukijifanya hapa venye unaumia.
acha bana. Nikujifanya wewe umenifuja mguu bana.
Unataka tukwambie uende hosi.
Ushikilie kidogo. Unasikia mtoto anakufa peke yake.
Wewe Delivo.
Nyamaza.
Mtoto lazima mulete, si wadanganye.
Acha nikwambie.
Lazima mlete mtoto waende.
Hii deal yote ilikuwa inafanywa na huyu. Na huyu alikuwa anilipe.
Mpaka dili ya shamba ndiye alifanya.
Zote, kila deal yote yeye ndo huwa anaanzisha. Sasa deal ya mtoto ilikuwa hivi, walikuwa wamekosana.
Huyu mwanamke ndiye anafanyanga hizo madili. Unakumbuka tu vizuri. Ni yeye alileta deal pia yule mwanamke mwingine huyu.
Wacha kutetea Hebu nielezee venye mtoto mlipanga.
Huyu alikuwa ananitaka, lakini ni kama bibi yake alinotice.
Mimi sikutaki. Sikutaki.
Alafu
Saa hii ndo unitaki, lakini kitambo alikuwa ananitaka. So unakumbuka Taifa akikuja hapa juu ya zile SMSs. Sasa bibi yake alipo notice akaniambia ili achange bibi yake mind lazima tumtese kidogo.
Alikwambia bibi yake amemfukuza haendi.
Aliniambia bibi yake amenotice tuko pamoja na yeye na alipata zile text.
Ama alikwambia aje?
Hiyo yote ilikuwa mpango ya huyu mwanamke.
So akaniambia hapana, nisikize.
Huyu mwanamke ndiye kama kuna mahali alikuwa anataka ni yeye alikuwa anataka.
Sina Davis umeniita hapa alafu niseme ukweli.
Hebu nisaidie na kiti hapo boss.
Sasa
Mkubwa anaharakisha aje?
Mama pale, kati pale, mkubwa keti katikati.
Sina Davis pia mimi mnipee kiti.
Inua mikono juu.
Tunataka mtoto.
Inua mikono juu.
Finya, finya huyu sana, huyu ndiye akona mtu. Mfinye sana.
Inua mikono juu, unasema Unalala wapi wewe?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja bana, ngoja bana.
Unalala wapi?
Ngoja.
Tuko hapa tunataka mtoto na unasema tukupee kiti.
Inua mikono juu.
Kuja kulala studio.
Taongea ukweli, unasikia? Unasikia?
Mfinye kabisa, huyu ndiye akona mtoto huyu.
Wewe maza. Taongea ukweli. Tuko hapa kubembeleza. Hebu elezea venye ulikuwa unaelezea.
Sielezei.
Seriously, do you know the pin of a child?
Na ni mtu wako na watoto.
Sielezei tena.
Wewe hata tutachunguza mpaka watoto wako kama umeuza.
Huyu mwanamke ndiye labda unaona, unasikia vile anasema huyu.
Nyamaze. Wewe mtoto wako.
Hebu malizia venye ulikuwa unamalizia.
Huyu mwanamke
Sielezei. Ah, acha nieleze. Ai, Senior Dave, acha nieleze.
mshike, mshike mpaka aseme mtoto wangu ako wapi huyu ndiye alikuwa na mtoto wangu.
Hebu shika mic.
Sasa akaniambia tufanye kitu yenye ita confuse bibi yake na chenye kitamtesa ili asahau kitu.
Atoke kwake sasa.
Ilikuwa afukuze bibi yake ili pia mimi anioe. Alikuwa amenipromise kunioa. So ilibidi tu tuchukue mtoto ili bibi yake atoke na hasira. Akaniambia nitafute,
Na mission was successful.
Hiyo yote ilikuwa plani ya huyu.
akaniambia
Hiyo yote
Nimekuambia sitaki mdomo yako. Nikifika side yako nitakwambia.
ai wewe kama
Hebu mwambie anyamaze kwanza.
Nyamaza.
Utanyamaza ama ugongwe vibaya wewe.
Sawa.
Akaniambia nitafute mtu. Huyu jamaa hata hauzangi gas. Kazi yake tu inakuanga kuchukua watoto.
Na wewe mbona unatudanganya unauzanga kazi?
Mimi nauzanga kazi.
Hauzangi gas.
Tuendelee.
Kazi yake tu inakuanga kuchukua watoto.
Ulimjulia wapi? Ulimjulia wapi? Ulimjulia wapi anauzanga watoto? Umeuza wangapi? Yeah?
Sijawahi uza.
Umeuza wangapi?
Mimi pia nitafuta connection tukiwa na daktari. Daktari ndo aliniambia nipige hiyo namba naijua.
Wewe kwa nini ukakuja watoto?
Huyu mwana acha bwana hii mkwa.
Eh?
Unajua huyu mwanamke ndiye alikuwa na hiyo deal. Ndiye alikuwa sijui kuna mimi sijaimpenda. Yeye ndiye alikuwa labda na hiyo mpango ndio nifukuze bibi yangu.
Si wewe si hata wewe uliona ulisanitize simu yake na ukaona alikuwa nioe.
Ni yeye, si unajua ni yeye alikuwa, ni yeye sijui alikuwa ameniroga ama ilikuwa ni nini. Ni yeye alikuwa amesema hivyo, sio mimi.
Mimi
Ni ukweli bana, ni ukweli.
Okay, so wa saa hii mtoto wako
Kwa alikuwa anataka tufrustrate bibi yangu, ndio sasa yeye alikuwa anataka kujiingiza kwangu.
mtoto ako na Kamles ni
Kamles, mtoto wako wapi?
Mtoto wako chini, ako huko chini.
Ati yako chini.
Uko na OJ. Tunapelekeanga OJ. Hao wakinini hiyo dili yote. Hiyo dili yote ni ya
Na sasa si uchukue jamaa aende huko, huyu oje achukue.
daktari. Ni ya daktari na bibi yake.
Juu yeye ndiye anajua hiyo mambo yote, sio mimi.
Hao ndio wanajuanga hiyo story.
We.
Daktari na bibi yake wanajua.
My great people, I think hawa watu inafaa kwanza waende police station.
Mimi wakinipigia simu wakiniambia nikuje nakuja.
Lazima muende police station.
Hao ndio wanipeanga kazi.
Lazima muende police station.
kwa si, lakini si mimi nimesema ukweli.
Huyu mwanamke ndiye aleta hiyo deal yote
Hao ndo wanapaswa huyu.
Unaweza endea karau.
hiyo deal yote ilikuwa ya huyu. Juu alikuwa ananitaka from the beginning.
Lakini si wewe ndo unakuanga kwa deal zote hadi za shamba za wenyewe.
Na mimi nilimkataa. Mimi si hata simpendi. Alikuwa anataka tu niharibu familia yangu huyu mwanamke.
Unanipendanga hata ulikuwa unioe first me.
I guess boss, these people are trying to take your,
To blame you.
yeah, they are wasting our time.
We are wasting, totally wasting our time.
Can you
Lakini hiyo ndio ukweli.
Let's do the necessary.
Huyu na huyu mwanamke ndio wanajua mahali mtoto wangu wako.
Wacha nikwambie, tuanze na huyu.
try to
Apelekwe kwa gari direct, ayuko buti. Toka hapa wewe. Uende police station huko ndo tunalala. We amuka, amuka usianze hapo kusema sijui tulikufanyia nini.
Acha niamke.
Amuka.
Amuka. Apelekwe kwa gari direct. Ukimalizana na yeye ukujie huku.
Si tuongee tu Senior Dave. Senior Dave, acha tuongee.
Tunaongea nini? Si umeshindwa kuongea. Aende police station kwa gari direct. Ni nini wewe?
Unanishika huku kwangu kwa nini? Toka hapa.
Sawa, sawa.
Jika.
Unasikia?
Pita.
Nini wewe?
Pita.
Lazima mtoto mtoe.
Na sasa si tumesema hivyo.
Mimi msinipeleke polisi, ulizeni daktari.
Mimi nimekuambia ukweli. Huyu mwanamke ndiye alikuwa anataka hiyo deal. Alikuwa ananitaka, mimi sikuwa namtaka.
Acha kuniongelesha. Unaenda police station.
Hata mkinipeleka utasema ukweli. Hiyo ndio ukweli.
Chambe. Yes, Chambe. Mulete hapa. Hawa watu watafungiwa huku siku tatu. Chambe.
Yes, mkubwa.
Unaona kwa ile room? Wacha walale hapo.
Pale ndani.
Watalala hapo. Kesho nikuje na karao asimamie hapo.
Niende nimtoe kwa gari.
Mtoe kwa gari, anafanya nini kwa gari? Gari ni yake.
Hata napiga piga vioo. Kuja.
Mnalala hapa kwa hii room. Si wadaganyi. Si wapeleki police station.
Lakini si nimekuambia ukweli.
Wewe najua utatoka.
Lakini si nimekuambia ukweli.
Sikupeleki. Kama ni kuniua utumane niuliwe. Siogopi.
Na wengine wako wapi?
Mfiche pale. Mfiche hapo. Wewe kuja hapa wewe.
Mimi daktari nataka
Kuja hapa. Unaongelesha nani wewe?
daktari anataka pesa yangu bwana.
Kuja hapa. Chambe shika huyu. Ficha hapo.
Wewe daktari wewe.
Kaa kupura na wakulala.
Wewe acha mawega na huko.
Daktari mimi si wewe.
Usirudi hapa.
Daktari wewe. Wacha nipige huyu daktari.
Ndio upige daktari.
Daktari ako na pesa yangu.
Nataka kuleta ukituka hapa.
Wewe unapige nani?
Apelekwe kwa hiyo room. Muda unamruhusu umekuja.
Ako wapi huyo mwingine? Kuja.
Wacha bana, ngoja bana, ngoja bana, umeniumiza mguu.
Kuja. Kuja.
Ai, pole pole bana.
Kuja.
Pole pole.
Wewe.
Kuja.
Ai, umeniumiza mguu.
Kuja.
Kwa hiyo room. Kuja. Ngoja, director kuja hapo.
Pita.
Yenda hapo. Wewe unataka kupotea?
Pita.
Unataka kupotea? Unataka kupotea? Eh? Chambe, hii room tuliunda hapa. Hapa ndio mnalala. Muingie. Muingie.
Lakini sisi ni Dave, mimi nimeongea ukweli.
Wewe, muingie. Wacha walale hapo, wapate kichwa. Chambe.
Yes, mkubwa.
Hiyo room ndio atakuwa kilala. Hapo haizi toka.
Hello. Pita.
Rock rock Chambe.
Guys, watu wanaweza kukula kichwa, watalala hapo. Chambe, kuja hapana, kuja, kuja, usiumize. Kuja nikuambie venye tutafanya. Tutaendea police station. Tutaenda police station saa hii. Tukuja na polisi awachukue. Hivyo ndo tutafanya.
Hawa watu si rahisi watapigana hapo.
Guys, stay tuned. This is a serious case.
Kidogo kidogo.
Twende, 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 twende police station direct. Twende, twende huko.
Sawa guys.